Sentensi changamano. Na katika kupambanua sentensi hii changamano na kukumbusha tu, sentensi changamano tulisema ina kishanzi nini? Tulisema ina kishanzi huru na kishanzi tegemezi. Ili uweze kujua sentensi ni sentensi changamano, moja kwa moja lazima upate kuwa kuna viunganishi nini? Viunganishi vitegemezi. Si tumesema hivyo? Viunganishi vitegemezi lazima viwe viko pale. Na viunganishi vitegemezi ni kama ki, nge, si ndio? Ingawa ni kama samahani. Viunganishi vitegemezi ni kama ingawa, ikiwa, kama na ijapokuwa. Pia utapata kuwa sentensi ina masharti, ki ya masharti, inaweza kuwa pia na nge ya masharti, inaweza kuwa na nini? Na po ya masharti. Pia sentensi hiyo, kwa sababu tunazungumzia vishanzi tegemezi, inaweza kuwa na orange jeshi au nini? Kamba. Kwa hivyo ukipata sentensi ina virejeshi hivyo au ina viunganishi vitegemezi, ni sentensi changamano. Kwa hivyo tuanze na sentensi ya kwanza na tutachanganua kwa sanduku, kwa kutumia visanduku. Mbwa wanaotangatanga. Mbwa wanaotangatanga barabarani watanaswa. Hii tunasema kuwa ni sentensi changamano kwa sababu tunaona kuna o rejeshi, wanaofanya nini? Wanaotangatanga, si ndio? Na kama kuna o rejeshi, hii sehemu hii ndio ina nini? Kishanzi. Na kishanzi unaweka ile sana, unaweka kistari hivyo juu. Unaona vile inawekwa? Na tungekuwa tunachanganua kwa kutumia matawi, nilikwambia lazima utatumia miraba mingapi? Mitatu. Hivyo utaweka kishanzi hapa juu hivyo, na kisha utaandika kishanzi chenyewe hapa chini, wanao tangatanga. Kwa hivyo tafuta kishanzi kwanza. Katika sentensi hii mbwa ni aina gani ya neno? Nomino. Na hapa tumesema hiki ni kishanzi. Barabarani kielezi, vizuri sana. Kisha watanaswa kitenzi. Kwa hivyo kishanzi chenyewe haitakuwa wanaotangatanga peke yake, itakuwa wanaotangatanga wapi? Barabarani. Wanaotangatanga barabarani. Kwa hivyo ukija, kwa sababu tunachanganua kwa kutumia visanduku. Visanduku ni rahisi kabisa. Unaanza, tulisema katika kuchanganua unaanza kwa kuandika sentensi kwanza, kisha unakuwa tujagawanya sehemu mbili. Sehemu ya kikundi nomino ni gani? Kishanzi kinakuwa sehemu ya kikundi nomino, si ndio? Kikundi nomino ni mpaka barabarani, kisha kuna kikundi tenzi. Kwa hivyo unakuja hapa unagawa mara mbili. Kuna kikundi nomino na kisha kuna kikundi tenzi. Kisha unakuja sanduku za tatu pale, unaandika mbwa. Hapana, unaandiki mbwa, unaandika nomino. Si ni nomino kwanza? Nomino, kisha unaweka nini? Kishanzi. Si nimekwambia kishanzi kinawekwa hivyo. Kisha upande huu unaweka kitenzi. Kisha unateremka, unaweka nomino ni mbwa, kisha wanaotangatanga barabarani. Wanaotanga tanga barabarani watafanya nini? Watanaswa. Unaweka kitone pale, kisha unafanya nini? Unafungia. Ushakamilisha. Hivyo kuchanganua sentensi changamano ni rahisi kabisa. Mradi unajua kishanzi mahali kipo, utakuwa umepata ile sentensi. Tuangalie sentensi ya pili, mparachichi. Mparachichi uliopandwa.
Parachichi uliopandwa mwakani unazaa matunda matamu. Unazaa matunda matamu. Kwa hivyo niambie kwa nini sentensi ni sentensi changamano? Kishazi kiko wapi? Vizuri. Uliopandwa hapo ndipo kishazi kiko. Kwa sababu si unaona hapa kuna o rejeshi. Kisha parachichi ni nini? Nomino. Unazaa ni nini Bernard? Kitenzi. Matunda matamu ni kivumishi. Kwa nini? Kinaelezea zaidi kuhusu nini? Nomino, si ndio? Haya, kwa hivyo sasa ukijua hivyo, haya tugawe kikundi nomino kitakuwa kutoka wapi mpaka wapi? Kikundi nomino mpaka mwakani. Vizuri. Upande huu ndo kuna kikundi nomino, upande huu kwingine kuna kikundi tenzi. Kwa hivyo unakuja rahisi, unachora jedwali. Ni vizuri unachora kwa penseli. Unaanza kwanza kwa sentensi, kisha unagawa sehemu mbili. Kuna kikundi nomino na kuna kikundi tenzi. Upande wa kikundi nomino kuna nomino na kishazi, kisha kuna kitenzi kuongeza nomino kuongeza kivumishi. Unafunga sanduku, kisha unakuja chini yake unaandika nomino ni parachichi. Parachichi inaitwaje kwa Kiingereza? Eh? Angalia kama umepata ile sentensi. Wewe. Angalia kama sentensi umepata. Sentensi inayofuata ni wageni waliondoka asubuhi wamekwama jijini. Kishazi iko wapi Marian? Waliondoka asubuhi kwa sababu kuna kiorejeshi hapa. Hapo ndipo kuna wageni ni nini? Skola, wageni ni aina gani ya neno? Nomino. Wamekwama nguyo kitenzi. Jijini Benjamin ni kielezi. Kundi tenzi iko wapi Cynthia? Kundi tenzi. Wamekwama jijini. Vizuri. Nachora jedwali lako tena. Kuja sentensi.
Sehemu ya pili, kikundi nomino kuongeza kundi tenzi. Upande wa kundi nomino unakuwa na nomino na kishazi, kisha unakuwa na kitenzi kuongeza kielezi. Nomino inakuwa ni wageni, kishazi ni walioondoka. Shughuli. Kitenzi ni wamekwama, kielezi ni jijini. Tuangalie sentensi ya mwisho. Chui huyo akionekana wafahamishe askari. Wafahamishe. Mary Kamene, kishazi kiko wapi? Akionekana ndicho kishazi. Chui ni nomino, huyo ni wafahamishe askari nomino. Kundi tenzi Henry.
Wafahamishe askari.
Vizuri. Kwa hivyo upande huu ni kundi nomino. Tunakuja kuchora tena. Kuna sentensi sehemu mbili, kikundi na kundi nomino na kundi tenzi. Nomino, kivumishi na kishazi. Kisha unakuwa upande wa kundi tenzi ni kitenzi na nini na nomino. Nomino ni chui, kivumishi huyo, kishazi kwa sababu ya akionekana, akionekana. Kwa hivyo hapa hiki ni kishazi kwa sababu ya ki, si ki ya masharti. Akionekana, wafahamishe askari. Na huo ndio mwisho wa sentensi changamano.